Bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo leo waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amezungumza na waandishi wa habari, na kikubwa zaidi alichozungumza amesema kwamba serikali imebaini kuwa kuna baadhi ya vyakula ambavyo vimetengenezwa kwa kuchanganywa na bangi. Kwa hiyo serikali wameweza kubaini vyakula hivyo ambavyo ni juisi, biskuti, majani ya chai na asali. Ni vyakula ambavyo vinapendelewa sana na watoto. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili, Mheshimiwa Jenista Mhagama akizungumza hapa.
Hivi karibuni kumeibuka, na hapa nitaweka msisitizo kidogo ndugu zangu, kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juice, majani ya chai na wakati mwingine hata keki. Tukiangalia taarifa ya dunia ya dawa za kulevya ya mwaka 2022, utaona kuwa 40% ya nchi zenye matumizi makubwa ya bangi zinakumbwa na idadi kubwa ya wagonjwa na magonjwa ya afya ya akili pamoja na uhalifu, uvunjifu wa amani, vyote vimeonekana kwa kiasi kikubwa katika mataifa hayo. Ziko taarifa nyingi kwenye mataifa mengi mbalimbali zinazosema kwamba bangi pia inaweza kutumika kama tiba, lakini kwa sasa ndani ya nchi yetu katika orodha ya dawa zilizopigwa marufuku kama ni dawa za kulevya nchini, bangi bado inabaki kuwa ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo sasa hivi katika taarifa yangu leo, bangi bado haijaondolewa kwenye orodha ya jedwali ambalo pia linaletwa na miongozo ya kimataifa. Bangi bado iko kwenye orodha ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kama itafika huko mbele, siwezi kujua kama na sisi tunaweza tukaamua sasa bangi iwe itumike kama ni chanzo cha tiba. Sasa hatua tukifika huko, nadhani miongozo na taarifa nyingine zitatolewa, lakini sheria yetu mpaka sasa bado ipo na inahitaji bangi kama dawa ya kulevya. Lakini na nimesema hapa mwanzo madhara yake pia ni makubwa. Nimesema hapa 40% ya nchi hizo ambazo zina matumizi makubwa ya bangi, raia wake wengi wamekumbwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo ili tuondokane na hayo tukaibadilisha kuwa tiba, nadhani kuna taratibu, miongozo ya kimataifa, lakini sheria za nchi, miongozo ya afya ndani ya serikali. Kwa hiyo tukifika huko taratibu hizo zitawekwa wazi na tutaona kama taifa tuelekee wapi. Sasa umesema vizuri kwamba kwa nini kwenye keki, kwenye juisi na vitu vya namna hiyo. Ni kweli hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wana mbinu nyingi za kuwapata watu wengi. Inawezekana ushawishi wa kukushawishi wewe ama mimi kuivuta bangi kama ilivyo sio kitu rahisi. Kwa hiyo lazima watumie njia mbadala ambayo inawezekana wewe usijijue, ukagundua ukinunua keki mahali fulani ukiwa unaila inakupa labda vichocheo fulani, ukafikiri aina ya mapishi hiyo ya keki hizo ni mazuri, kwa hiyo utazoea kwenda, utazoea, baadaye utagundua kwamba kumbe ulichokuwa unakula ni bangi, unageuka kuwa mteja na unaingia kwenye uraibu na utataka matibabu ili tukurudishe tena. Unaweza ukakuta juisi mahali fulani, labda ukienda kuinywa ni tamu, na ukishainywa unajisikia kitu fulani, kama inakupendeza utarudi tena na tena. Kadiri unavyorudi ndivyo unavyoendelea kuwa mteja, na mwisho wa siku utatafuta kwa nini hiki kinachowekwa humu nisikipate hasa chenyewe original. Ni rahisi kukupeleka kwenye soko la bangi na ukaanza kutumia bangi moja kwa moja. Lakini kuna wengine wakaishia hapo hapo tu, wanapenda wanapenda, tayari ile ni soko kubwa la bangi linaendelea. Na ndio maana tumesema tutapambana, ni lazima tuwabaini na ni lazima tushughulike nao. Hatutaweza kuruhusu, kwa sababu matumizi ya chakula yakiwa na Cha dawa za kulevya yanaweza kudhuru Watanzania wengi kuliko hata wale ambao wanaingia kwenye uraibu kwa kukusudia wao wenyewe.